Jux ametoa nyimbo mpya, nyimbo ambayo ameipa kwa jina la Lala. Kama tunavyomfahamu Jux ni mkali wa kuimba mapenzi, na hii inaonyesha wazi Jux mapenzi anayafahamu, na ndio maana anaimba sana na hajawahi kukosea upande huo, labda umpeleke upande mwingine. Pia Jux amepata bahati ya kuonekana kwenye album ya Rayvanny ya Sound from Africa kwa kuweza kumbless Rayvanny mkwaju mmoja ambao unafahamika kwa jina la Lala. Na huu mkwaju tuliweza kukusogezea hapa Friday News, na tulipokusogezea kwa bahati mbaya huu mkwaju ulikuwa hauna sauti. Kwa hiyo tuseme namna moja au nyingine tuombe radhi au tutumie nafasi hii kuomba radhi kama wewe hapo mfuatiliaji wa Friday News ulipominya hiyo video ukakuta haina sauti, lakini hatujafahamu tatizo lilikuwa ni nini, maana kwenye rekodi yetu hiyo video ina sauti vizuri kabisa, lakini upande wa YouTube haina sauti. Kwa hiyo tuseme kumradhi. Yes, kama nilivyosema nyimbo inaitwa Sawa, na humo ndani ameimba mapenzi matupu, na humo ndani ameonyesha wazi kuwa wanaume na sisi pia tunapendaga, na tukipenda wanaume basi nakuwa ni balaa tupu. Na humo ndani Jux kaonesha wazi kampenda kiasi kwamba hana maamuzi juu yake. Hebu nikuulize wewe hapo, je, umewahi kumpenda mdada mpaka ukajikuta huna maamuzi juu yake? Labda mdada ni kichwa panzi, yani kichwa kipo juu juu, kichwa kina mambo mengi, kwamba sasa huna maamuzi juu yake, lakini umempenda na unaishiwa kusema sawa, ama unaishia kusema sawa, yani sawa kwamba umeblow mapigo kwamba da basi tu sawa, lakini unaendelea kuwa naye kama Jux venye amesema sawa. Na ndani ya nyimbo kuna maneno kama kisa kwako sina maamuzi, mdomo koma. Ya hapo Jux ameonyesha wazi kwamba kisa kwake hana maamuzi. Asa hata wewe hapo pia unakopo huna maamuzi mpaka unasema mdomo koma, yani sasa huwezi ukaongea kitu. Uishiwi kisirani, kila muda umenuna. Na mwanaume ukiona amefikia level hii kwamba anashindwa kuwa na maamuzi juu ya mwanamke, ujuage moja kwa moja anakuwa amependa. Na watu wengine huwa wanafika mbali na kusema huyu jamaa amewekewa limbwata. Na labda nikuulize wewe hapo, maana mimi sijaiona mtu ambaye amewekewa limbwata. Je, wewe umewekewa limbwata ama umewahi kumwona mtu ambaye amewekewa limbwata? Ama we mwenyewe tu kuweka limbwata, na ulivyoweka limbwata ilikuwaje na matokeo yalikuwa vile ulivyokuwa ukitegemea? Na Jux anaendelea zaidi, anasema unikate vipande vipande, sawa. Yani anakubali kwamba afanye anachojua yeye, lakini yeye ni sawa, anampenda na ataendelea kuwa naye. Na Jux kama tunavyofahamu, upande wa Jux sana sana tunamkubali upande wa kupendeza. Na kama umesikiza video kadhaa nyuma, utakuta nimeongelea sana habari za kupendeza na wasanii ambao wanapendeza. Na wasanii wanaopendeza utakuta nimegusia upande wa Kenya tu, lakini hapa Tanzania sijawahi kumuongelea hata mmoja. Kwa hiyo Jux nadhani ni namba moja, lakini kuna wasanii wengine. Kwa kadri tutazidi kwenda mbele, nitazidi kusogezea wasanii ambao kwenye upande wa kupendeza wako vizuri. Na Jux anaonyesha wazi kabisa kwa upande wa fashion anazingatia hasa hasa ikija kitu kinachoitwa video, na watu wengi wanaangalia video za Jux ili kuangalia mambo ya fashion, labda watapata vitu viwili vitatu vinavyohusiana na fashion. Mimi nisiendelee mbali sana, maana video hii inazidi kwenda mbele.